Asante sana Wakenya. Sisi ni wale vijana wenye waamua Kenya inakuwa na a different discussion on our modern and current politics. Mimi najulikana kama Ja Kompyuta. Tuko na mwenzangu hapa atajisemea yeye ni nani.
Ambaye ni MC Miguna Miguna,
Leo hii tunataka tu discuss maswali kadhaa yenye inahusu na Wakenya leo hii Kenya hii. Tuko na vijana wamejitokezea kama wenye watakuja kung'ang'ania urais wa Kenya, tukiwa na MP wa Mumias East, bwana anaitwa nani huyo?
Mheshimiwa Salasya.
Mheshimiwa Salasya. Juzi tumeona Salasya akiwa anakuwa attacked. Mimi nataka nikuulize ndugu yangu Miguna Miguna MC, wewe unaona huyu kijana ni yeye amejitokezea ama kuna mtu ako nyuma yake?
Naam.
Na kwa ukweli anaweza kuwa rais wa Kenya?
Mimi nataka niseme hivi bwana mkubwa. Ile muhimu kwangu mimi kwa kuona siasa za Kenya vile inavyoenda ni kwamba Mheshimiwa Salasya ni mtu ambaye ana msukumo. Sio kwamba ni yeye yoenda kule, kwa sababu ukiangalia hata mshahara ambayo mheshimiwa mbunge anayopokea, huwezi kuwa na rally ya region counties tano kwamba huwezi chukua mshahara ile mshahara yako useme kwamba mimi nataka kutembea hapa na pale kutafuta umaarufu. Urongo mtupu. Kwa hivyo kwangu mimi ni kwamba yule bwana kuna msukumo anayopata, ila hatuwezi jua ni msukumo kutokea wapi. Lakini mimi vile ninavyoiona ni kwamba kuna msukumo kubwa tena sana anayopata kama yeye.
Na kama ni yeye anaweza alinda Kenya?
Naam.
Ukimwangalia ameshakuwa mbunge tu, hii ni mara yake ya kwanza, anaweza?
Mwanangu, kuongoza nchi sio mchezo. Taifa kuongoza ndio uongoze kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Lazima uwe na akili ndefu. Lazima upitie mengi. Unajua kuongoza nchi sio kwamba ati uende kwamba eti umechaguliwa kama MC ama kuchaguliwa kama mbunge kwa leo. Yaani sasa wewe umechaguliwa leo useme kwamba mimi nataka kutafuta kiti cha urais. Kuongoza nchi ya Jamhuri ya Kenya sio mchezo. Lazima tuwe na mtu ambaye amekomaa kiakili, mtu ambaye ana utu, ambaye anajua kwamba unajua kuongoza nchi utaongoza watu tofauti tofauti. Unaongoza wachawi, unaongoza werevu, yaani unaongoza watu tofauti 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 tofauti. Kwa hivyo lazima uwe mtu ambaye ana hekima. Hata ukitukanwa, hata ukiambiwa nini, utakubali kwa sababu wewe tayari ushakuwa umeongoza. Sasa mtu ambaye hata bibi hana, mtu ambaye hana familia, ataongoza nani? Nchi ni nchi ambayo ina wasomi wengi, ina watu tofauti tofauti. Lazima iongozwe na mtu ambaye amekomaa kiakili, lazima iongozwe na mtu ambaye anajielewa. Mtu automatically mtu ambaye hana familia, huyu ni mtu ambaye hajielewi.
Ya, tukimalizia hii swali ya Peter Salasya, wewe ni maoni gani ama advice gani unaweza ambia youth ndio wasiingie kwa ile mtego ya kudanganywa?
Naam.
Ni nini unaweza ambia vijana?
Naam.
Ni juu vijana ndio watu tunataka kuongelesha ili tukuwe na siasa ya heshima going forward into 2027.
Naam.
Ni nini unaweza ambia vijana kifupi?
Mimi neno moja ambayo ningelipenda nishauri vijana wenzangu. Vijana wengi wamejiingiza katika siasa za handout. Mimi nataka nishauri vijana wenzangu. Vijana wenzangu, msiwe watu ambao wanatumika vibaya. Msiwe watu ambao wanatumika wakati wa siasa. Mjue kwamba taifa ni letu. Taifa ni letu hata iwe vipi. Nchi itabaki kuwa yetu ya Jamhuri ya Kenya. Hakuna siku ambayo tutaletewa nchi nyingine. Nchi ni nchi ya Kenya. Kwa hivyo siasa ambayo mnatumika wakati wa siasa, unakuta kwamba mtu amepewa 2000 kwamba hebu nenda utoe furugu mahali fulani. Mtu amepewa 50 bob.
Hata 50.
Anaambiwa kwamba hebu nenda ufanye hivi. Wewe unaenda unanyonga mwenzako sababu ya shilingi 50. Mimi nataka niwaambie vijana wenzangu. Vijana wenzangu lazima wajitume. Hakuna siku ambayo nchi itakuwa rahisi vile unavyofikiria. Nchi ikiwa ngumu, ni ngumu kwa kila mtu. Hata hao unaona ambao wanatembea na magari, wanatembea na magari na kuna yale magumu wanayopitia hawawezi sema. Kwa sababu hata anaketi mahali anasema sasa nikisemea huyu mtu atanisaidia vipi? Vijana wenzangu lazima wajitokeze na wakatae mambo ya handout na waangalie ni vipi watakaendesha nchi ya Jamhuri ya Kenya. Mimi na vijana wenzangu tu, mambo ya kujiingiza katika siasa duni. Na jambo lingine pia ambayo inaumizanga vijana ni madawa za kulevya. Vijana wengi wamejiingiza katika madawa za kulevya ambayo inaumizanga vijana. Vijana unakuta kwamba mtu Mtu yuko soba, hata ukutana naye yuko sawa kabisa, lakini baada ya masaa mawili, baada ya kumeza zile vitu anayotumia, amegeuka. Hata akiambiwa kwamba neno uwe yule bwana, hana huyo bwana kwa sababu ya madawa za kulevya. Kwa hivyo mimi nataka nishauri vijana wenzangu kwamba kujiingiza katika madawa za kulevya lazima wakome. Na wajue pia hii dunia inaongozwa na Mwenyezi Mungu aliye juu. Vijana wengi wajue Mwenyezi Mungu. Wengi hawajui hata kuna mtu unakutana na kijana mmoja unamuuliza wewe ni kanisa, wewe ni uko katika kanisa gani? Anakuambia kwamba mimi hata sijui, hata sijui kanisa langu ni gani. Unaona? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie vijana wenzangu kwamba mambo ya kujiingiza katika siasa duni ambayo haina maana, haina manufaa, wawachane nayo.
Asante sana MC Miguna.
Naam.
Wacha mimi mwenyewe niongee kwa hii mada kidogo.
Naam.
MC amewa advise nyinyi vijana, nchi iko kwa mikononi mwetu. Naambia nyinyi hakuna mtu mwingine atakuja kuchange the system ya Kenya kama sio sisi. Tuwache kutumiwa na hao wanasiasa. MP Salasya hajamaliza hata term moja kwa mbunge. Watu wa Mumias East hawajaona ile kitu anaweza wafanyia. Tunawaambia Wakenya tusiingizwe kwa hii mtego yenye tuliingizwa 2022. Mtu anapata kazi kidogo, anawacha ile kazi amepewa, ameanza kutamani ingine. Nani amepea huyu mheshimiwa mbunge? Tunajua salary ya mbunge, tunajua Salasya ameserve tu for 2.5 years. Amepata hii 40 million ya kutembeza Kenya yote akipea watu handouts. Vijana, tunataka leaders wenye watakuja kutusaidia. Salasya ni mzuri, lakini we have to test him first. Wacha amalize kuwa mbunge, then atakuja kuwa rais kama tumeshamtest, tumeona uwezo yake. Saa hii tunaona hii ni sarakasi, na labda rais ndiye anamtumia ili aingie kwa Gen Z, apate kura ya Gen Z. Naambia Salasya, kama we ni mkweli na unataka kuwa rais, kuja utuambie ni nini umewafanyia watu wa Mumias East yenye unaona imetosha, ndio ukuje ukulinda Kenya yote. Lakini kama sisi watu wa kijiweni tukianalyze hii kitu, kuna porojo, kuna siasa, lazima mjichungane nayo. Asante sana, tutaenda kwa mada ingine. Ni nini unaona Kenya tunaweza ongelea, mheshimiwa?
Bwana mkubwa, mimi jambo ambalo ningelipenda tuzungumzie ni kwamba hivi majuzi niliona ushauri ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Aliweza kushauri vijana kwamba wakati umefika, wakati wa kupigania maisha yenu. Na mimi Uhuru kushauri vijana, Uhuru amekuwa rais. Uhuru amekuwa rais kwa miaka 10, yeye akiwa uongozini.
Ukweli hiyo.
Sasa mimi nashangaa Uhuru sasa hivi ndiye anajitokeza kwa kusema kwamba vijana wajitokeze wapigania nchi. Wakati Uhuru alikuwa rais hakujua kwamba kuna vijana. Wakati Uhuru alikuwa rais hakujua kuna ukosefu wa kazi. Wakati Uhuru alikuwa rais hakujua kwamba Kenya ni nchi ambayo inafaa ipiganiwe.
Asante sana. Hii ni swala muhimu sana vijana. Tunachukua muda wetu tuangalie ni vitu gani inaweza tufanya tufikie ile uongozi tumekuwa tukitamani. Je, Uhuru Kenyatta ako genuine kweli? Hebu tuangalie historia ya Uhuru Kenyatta. Tunajua kuna maandamano yenye tulifanya Uhuru akiwa rais. 2017 tulikataa matokeo. Tuliona venye vijana waliteswa, tuliona venye watu walipigwa na polisi. Raundi hii Uhuru ndiye anakuja kutuambia vijana tuchukue nchi kwa mikono zetu, yaani maslahi ya nchi tuweke mbele kama vijana. Uhuru Kenyatta ndio sahihi ameona vijana wako na nguvu ya kupigana na serikali. Kwa nini ye mwenyewe akiwa rais tulikandamizwa? Tuangalie vitu soberly, tusione sasa ni Ruto. Uhuru juu ameshafanya anaweza kuja kutuambia kitu alafu tuangushe hii serikali ya Ruto. Ruto amefanya, yes, only 2.5 years. Labda hajafanya kila kitu venye tulikuwa tunataka, lakini vijana, mimi nawaambia ebu muangalie ni nini Uhuru alifanya kama rais wa Kenya.
Na ni nini tulitetea kama vijana sisi tukaona alitukandamiza? Tunasema sio Uhuru Kenyatta atakuja kutupatia solutions tu vijana. Solutions zinatoka kwangu na wewe. Tukiamua hao watu wametudanganya kwa miaka mingi, hao watu wametupromise vitu yenye hawajatenda, ni sisi kuchukua kijana mmoja mwenzetu, tumchukue, tumfadhili, tumlinde na tumkampenie akue ile kitu tunataka. Sio Uhuru Kenyatta kuja kutuambia ati lazima tupiganie haki yetu. Kwa nini ingebidi tu ndugu yake Muhoho akuje amdefend? Kwani hakuna Mkenya mwingine anaona kama Wakenya wanakandamizwa ama vijana wanakandamizwa? Vijana tukue wise, tukue watu wa kuangalia na kutake note. Au watu hakuna solution watakuja kutuletea, ni sisi. Niko na maoni ya kuona ile bunge ikiwa na wajumbe wenye wako na umri wa chini wa 40 years. Ideas kama hizi ndio tunaweza uza nyinyi vijana. Tukuwe na wabunge wenye watakuja kujua shida ya watu wenye wamepeleka bunge, sio watu wametengeneza pesa wanaenda hapo kutengeneza ama kuprotect mali. We unakumbuka Oloo Aringa akiwa minister, si unaona nchi education aliboresha?
Nakumbuka. Naam.
Tunataka leaders wenye wakikuja watakuja kuchange our lives. Na Tuju, mimi natoka Rarieda, mimi niliwitness Tuju akiwa mbunge. Under hiyo government Tuju was like he was in opposition because alikuwa na support Kibaki, lakini Tuju alikuwa na marafiki wazuri, the international friends of Tuju, JICA, we had got the Danish Refugee Council. These people used to give him resources to come and give us the people of Rarieda constituency. Tuliona mobile clinics yenye iko na x-ray, cervical cancer walikuwa wanapima prostate cancer, diabetes, hypertension, zile ugonjwa yenye inaumiza wamama na wazee wa nyumbani. Tunataka leaders kama hao ndio tukuje tuambie wana youth. Sio Uhuru Kenyatta kuja kutuambia na yeye mwenyewe alikandamiza vijana. Vita yake na Ruto wanafaa wasquare kivyao. Nyinyi vijana, nataka mkue watu wa kusikiza maneno. Tunawaongelesha kwa hii discussion, tukikalia chini hapa kijiweni, tukiwaambia nyinyi ndio mtakuja kusolve your own problem. Tuamue ni nini tunataka. Sio Uhuru Kenyatta, sio Farouk Kibet, sio William Ruto, ni sisi vijana. Asanteni sana. Sasa mheshimiwa, niko na swali kitu ingine.
Hilo swala la Uhuru ningelipenda niongezee kidogo.
Hey. Oh, changia kidogo. Ni sawa.
Mimi langu, kwa kuwa Uhuru amejaribu kushauri vijana kwamba wajitokeze na kupigania rights zao, ni kumaanisha kwamba Uhuru mwenyewe ana lengo. Na vile vile inavyosemekana kwamba politics it is all about interest, ni kwamba Uhuru Muigai Kenyatta anajaribu kuinua kijana wake ambaye ni Jomo. Mwanawe, mtoto wake wa kwanza ambaye ni Jomo Kenyatta. Yeye sasa lengo lake ni kwamba katika chama cha Jubilee sasa hivi wanadanganya kwamba wanaleta huyu bwana ambaye ni Matiang'i, lakini lengo lake kuu ni kwamba yule bwana haweze kufanya vipi? Vijana wapiganie rights zao, kwamba yule sasa yule mwanawe aweze kufanya nini? Aweze kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Gatundu South. Uona? Jambo lingine, Uhuru Muigai Kenyatta ni mtu ambaye anatuambia vijana waweze kupigania haki zao, inhali yeye amechukua wazee tupu akampa Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Kama Lee Kinyanjui,
Wale viongozi ambao waliweza kuteuliwa kama viongozi katika idara tofauti tofauti, wale vijana wale viongozi wengi wao ni wazee tupu.
kama Kabogo, si ndio?
Mheshimiwa Kabogo, Mheshimiwa Lee Kinyanjui, Mheshimiwa Mutahi Kagwe, Mheshimiwa nani, viongozi ambao Uhuru aliweza kupeana kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto ni wazee tupu.
Lee Kinyanjui, Kagwe.
Kwa hivyo sisi hatutakubali kutumika na kiongozi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ameweza kuharibu nchi, ameharibu nchi kimaendeleo. Nchi imebaki nchi haina lolote. Vijana wengi wanateseka hapa na pale kwa sababu ya uongozi ambao tulikuwa napo awali.
Kwa hivyo sisi tunakuambia kwamba Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, wachana na rais ambaye ni William Samoei Ruto ambaye yuko mamlakani. Tuwache afanye kazi yake, akamilishe muhula wake. Akishindwa tutachagua mwingine.
Asante. Nataka tuongelee hii issue.
Naam.
Kuna sisi kama mimi natoka Rarieda, Nyanza.
Naam.
We pia najua huko unatoka Homa Bay.
Naam.
Siasa ya hii uchochezi.
Naam.
Tumeona leo kwa news Deputy Governor wa Homa Bay amekuwa convoy yake, only the security team was in the vehicle, lakini alikuwa attacked asubuhi wakienda ofisi.
Naam. Naam. Naam.
Na tumeona juzi tu tumezika yule mbunge wa Kasipul.
Naam.
Hii siasa yenye vijana wanatumika area zetu haswa Nyanza, haswa Homa Bay, unaona shida inatokea wapi na nini suluhisho ya hii siasa tunaona tukielekea 2027?
Mimi mwanzo nataka nizungumzie siasa ya Kasipul.
Yes.
Mimi mwanzo ningelipenda tu niseme hivi kwamba hao wenzetu wametumika vibaya tena sana katika eneo bunge la Kasipul, kwa sababu tumekuwa na maafa. Vijana wengi wamepoteza maishani mwao katika eneo hilo, na kwangu mimi ningelipenda nichangie kwamba yale maneno ambayo inaleta shida katika eneo hilo ni kwamba Mheshimiwa Oyugi Magwanga hakuweza kuhudhuria katika mazishi ya
Eh? Wait.
Mheshimiwa Oyugi Magwanga hakuweza kuhudhuria katika mazishi ya Mheshimiwa Ong'ondo Were aliyekuwa mbunge wa Kasipul. Na kwa sababu hapo awali mimi nakumbuka 2013 Mheshimiwa Ong'ondo Were alivyokuwa yawania kiti cha ubunge katika eneo hilo, waliletana shida, kulikuwa na vita hapo Oyugis Town, mpaka kuna siku ambayo Mheshimiwa Magwanga alijitokeza na akasema kwamba mimi nimekubali kwamba nimeshindwa na Sir Charles Ong'ondo Were. Kama sio favor ambayo iliweza kufanywa na chama cha ODM, ODM wakaja wakasema kwamba mshindi katika eneo hilo ni Mheshimiwa Oyugi Magwanga. Sasa mimi nataka niseme hivi, sisi hatutakubali kutumika tena, kwa sababu tunaelewa vizuri siasa inaendelea kule. Yule mtu ambaye angekuwa gavana wa Homa Bay sasa hivi ni Mheshimiwa Oyugi Magwanga. Oyugi Magwanga, unajua ukiangalia katika Homa Bay County kuna constituency ngapi? Constituency tatu. Hizi constituency unakuta kwamba subiri mwanzo. Katika eneo la mahali Oyugi Magwanga anayotokea, Oyugi Magwanga anatoka Kasipul. Kasipul zama hapo awali tulikuwa tunatumia district moja ambayo ilikuwa inajiita Rachuonyo district. Na hii district ilikuwa inatumika katika eneo haya. Constituency ngapi? Tatu sasa hivi.
Yeah.
Ilikuwa ni Kasipul, Kabondo, Kabondo Kasipul na Kasipul na Karachuonyo. Sasa hivi tunavyozungumza, yule mtu ambaye anaonekana kama kingpin katika maeneo haya ni Mheshimiwa Oyugi Magwanga. Sasa wale wanaona kwamba Oyugi is a threat. Mheshimiwa Oyugi Magwanga is a threat. Hata mimi nashangaa ilikuwa vipi Mheshimiwa Oyugi Magwanga akakubali kwamba awe gavana, awe naibu wa gavana. Lakini pia ni kama tulimfanyia yule mama favor, kwa sababu hapo awali ilikuwa inasemekana kwamba sisi hatutambui uongozi wa kina mama, lakini tuliona kwamba ni muhimu Mheshimiwa Oyugi Magwanga awe naibu wa gavana wa yule mwanamke, tuone ni vipi watakayongoza, sababu kulikuwa na competition kubwa sana. Kulikuwa na huyu mheshimiwa aliyekuwa gavana wa Nairobi, Mheshimiwa Evans Kidero. Kulikuwa na kuna vile hakukuwa na competition ya kule ilikuwa mbaya mbovu. Lakini sasa mimi nataka niseme hivi kwamba maafa imekuwa sana katika maeneo haya, vijana wanatumika. Mimi hivi majuzi nilizungumza nikasema kwamba hao kama wanataka vizuri wajitokeze na watumie wanao, sio kwamba mtu yuaja kwetu na kuongea maneno matamu inhali yeye hata hujui. Mtu kama Gladys Wanga, wewe unajua watoto wake?
Sijui.
Hao viongozi wote hakuna mtu yeyote ambaye anayejua wanao.
Kwa hivyo sisi tunataka tuseme hivi, hatutakubali kutumika. Hatuwezi kuwa kila mara tunatumika, tunatumiwa vibaya na hao wanasiasa ili wafaidi wao wenyewe. Hilo ni jambo ambalo sisi hatutakubali, sisi kama wana Homa Bay. Na sisi tunaambia Mheshimiwa Oyugi Magwanga kwamba simama gangari, simama imara. Sisi tuko nyuma yako kama kiongozi, na mtu yeyote ambaye atakayejaribu mambo haya kupigwa na kuuliwa kama vile walimfanyia nani, kama vile walimfanyia huyu marehemu hayati nani Ong'ondo Were, sisi hatutakubali kwamba kiongozi wetu ambaye ni Mheshimiwa Oyugi Magwanga hauliwe kiholela holela.
Ong'ondo Were.
Hiyo hatutakubali.
Asante sana, wacha nichangie kidogo hii mada. Mimi naona nyinyi vijana, haswa sisi vijana wenye tunatoka Nyanza, tuko nyuma sana. Nyumbani nikienda hata kupata tu cyber mwenye mahali naweza pata a dedicated network ni shida. Kupata hata market yenye iko na ICT hub yenye naweza enda hapo nifanye kazi yangu ni shida. Kupata hata barabara yenye mgonjwa akiwa mgonjwa usiku wa manane tunaweza pata venye tunampeleka hosi, barabara ni mbaya juu ya bad governance. Sisi vijana kutoka Nyanza tunataka kuambia nyinyi, vita na siasa ya violence haina nafasi kwa hii enzi. Sisi tusimame kama vijana, tuambie wanasiasa, kama ni governor anatupeleka mahali sio pazuri, kama ni mbunge anatupeleka mahali sio pazuri, labda by kutupatia pesa, labda by kutupatia hizi mashete na hizi vitu za vita, tunafaa tuwaambie imetosha. Badala ya hii tupatie maendeleo, badala ya hii tupatie nini jobs, badala ya hii weka dawa kwa mahospitali. Sisi tuta change the politics tukiwa ndani, tukiwa tunaongea. Nimewapatia example na Tuju akiwa minister foreign affairs, tunaona vitu alifanyia Kenya. Akiwa MP ya Rarieda, tunaona barabara alileta water bus. Sasa hii tunaweza safiri kutoka Luanda Kutieno mpaka huko Rusinga. Hizi hao ndio leaders tunafaa tuwa champion leaders mwenye watakuja kutuchangia chenjia maisha. Tusiingize kwa siasa ya kubeba mawe na kupigana na watu wa opposite camps. Hao wanasiasa kuna watoto wao wanakuanga hapo kwa nini maandamano, ama umewahi waona?
Sijawahi waona hao viongozi.
Sasa tunasema vijana, ni nyinyi mtachukua ni direction gani mnataka, haswa watu wa Nyanza. Tuko hapa Nairobi, badala tuform hata WhatsApp group yenye tutatatua shida za watu wetu, tukue tuna discuss challenges zetu tunaona tukienda nyumbani. Wamama hawezi pata hata mbolea ya kuweka kwa nini kwa mazao yako wakulima. Sasa tunakuja Nairobi, tunaingia kwa siasa ya kupangwa na kuenda kutengeneza goons ya kudefend wanasiasa. Ni lini tutakuwa hapo kwa meza mahali wanakata hizi keki? Ni lini tutakuwa kwa hii meza mahali wanakata hii nyama? Tunataka kuambia vijana haswa wa Nyanza, tuwache siasa ya vita, tuwache siasa ya udanganyifu, siasa ya blackmail. Tunaona chenye inaendelea Homa Bay. Kwa nini governor, deputy governor akuwe targeted right now?
Alafu mheshimiwa, nikiongezea hapo hivyo, mwanzo ningelipenda nishauri, yani nipongeze sana walinzi wa Mheshimiwa Oyugi Magwanga. Wale walinzi walivyoona kwamba hao wahalifu wamejitokeza na wamejileta kutazama kama pengine mheshimiwa yumo kwenye hilo gari. Yaani wale walinzi wa mheshimiwa, ingawa mheshimiwa hakuweza kuonekana kwenye gari, lakini walipambana na wale wahalifu, hawakuweza kuonekana tena. Sijui walijiingiza wapi. Na kuambia mwanzo, yani nashukuru tena sana security team personnel ya Mheshimiwa Oyugi Magwanga. Na washukuru tena sana kutokana na yale ambayo mliweza kufanya siku ya jana. Mlifanya jambo la busara tena sana, na mheshimiwa anafaa awe na walinzi ambao wanamwamini, sio walinzi wa Ong'ondo Were ambao unakuta kwamba mtu anauliwa kwenye gari, unakuta kwamba dereva yuko pale na bodyguard yuko hapa hivi, na jamaa yuauliwa yuko kwenye gari hivi, mlinzi wake akimtazama hivi, mambo gani? Mimi nataka nishukuru wale walinzi wa Mheshimiwa Oyugi Magwanga. Wahalifu walipoweza kujitokeza hivi na kumaliza mheshimiwa, waliweza kupambana na wale wahalifu vilivyo.
Asante sana. Tukimalizia tutakuja tena, lakini tunasema vijana, ajenda ni mingi. Hata jioni ama kesho tutakuwa tuna discuss venye vijana wamepanga kutoa Ruto.
Tuone kama mheshimiwa kweli ataenda nyumbani. Tutadiscuss hii issue yenye inatokelezea Ruto amechagua IEBC. Tutakuja kudiscuss issue ya insecurity kwa hii nchi, Murkomen, Farouk Kibet. Lakini tunawaambia nyinyi, solution ya hii nchi iko kwa mikononi mwetu. Sisi wenyewe tutatoa solution zetu, tusingoje wanasiasa kuja kutupanga. Nataka niwaambie histori moja. Kuna constituency moja, mimi nimependa huyo kijana sana, ameamua kujitokelezea.
Ndindi Nyoro.
Nataka muende muangalie historia ya kijana anaitwa Wycliffe Opiyo. Ametangaza anataka kuwa mbunge wa Kabondo Kasipul. Basari yenye watu wanapewa 10,000, wanasema huko mama anapeana 3000. Huyo kijana Wycliffe engineer Wood Japuonj ameamua anakuja kupeana more than 10K. Anasema ICT imekuwa nyuma, iko sahi lakini hakuna mtu anatumia ICT. Anasema agriculture hakuna research. Cervical cancer inaua wasichana wadogo. Anaweka screening ya cervical cancer. Hizi ndio vitu tunataka kuchampion. Hao ndio vijana leaders tunafaa tuongee na watu wetu wafikirie. Wiki ameamua atakuja kuchange siasa ya Kabondo Kasipul, na tunasema kama sisi hatutajiingiza kwa siasa ya vita, hatutajiingiza kwa siasa ya blackmail. Tunaambia governor wa Homa Bay, maintain peace in that county. Homa Bay now is trending on very bad alert. Vita, mauaji ya viongozi, migogoro ya watu na wanasiasa. Mbadi aheshimu mwingine, mwingine aheshimu Mbadi. Tunasema tunataka vijana tusafishe siasa ya hii nchi. Hii nchi tunataka amani, hii nchi tunataka watu wa kupendana. Sisi wenyewe ndio tutajenga Kenya. Asanteni sana, mtu support. Mimi najulikana kama ja kompyuta. Ukitaka kutusupport mimi namba yangu ni +254 706 10 90 22.
Nikiongezea machache tu, pia nami pia ningependa kushauri mheshimiwa katika eneo bunge katika kaunti ya Homa Bay, kule ndio tunapata mheshimiwa PS Raymond Omolo, na Raymond Omolo amekuwa katika mstari wa mbele na kuinua vijana na akina mama. Mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Raymond Omolo, hebu angalia security ya Homa Bay. Security ya Homa Bay hii ni siasa, na hatutakubali siasa ya kugawanya Wakenya, siasa ya kutenganisha watu. Sisi hatutakubali, kwa sababu viongozi ambao wanatenganisha watu katika maeneo haya hawana chao, hawana nafasi katika kaunti ya Homa Bay. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi, Mheshimiwa Governor ambaye ni Mheshimiwa Gladys Wanga, na kuomba tena sana kwa heshima na taadhima uweze kushirikiana na PS mjue suluhu shida inayotokea katika kaunti ya Homa Bay ni gani. Wewe kama governor lazima utuelezee shida ambayo ilitokea na mheshimiwa deputy wako kupigwa risasi. Lazima utuelezee hiyo shida imetokea wapi na imesababishwa na nani. Wewe kama gavana wetu lazima utuelezee, kwa sababu wewe ndiye gavana wa kaunti ya Homa Bay. Kama uko na shida na gavana deputy governor, lazima ujitokeze na utuelezee shida mnayopitia ni gani, kwa sababu bila huyo jamaa haungekuwa gavana wa Homa Bay. Kwa hivyo tunakuomba tena sana uweze kujitokeza, kwa sababu habari tayari unayo kwamba mheshimiwa Oyugi Magwanga aliweza kupigwa, gari lake liliweza kupigwa jana. Kwa hivyo tunakuomba ujitokeze na utuelezee, utuambie kilichotokea ni nini. Asante sana. Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Mimi ndiye ambaye atawania kiti cha MCA kule Miritini katika eneo bunge la Jomvu kule Mombasani. Asante sana.